Utawala wa Roho Mtakatifu Nimuhuri wa moto wa Bwana Yesu mwenyewe. Ukisikia utawala, kuna mtawala. Yaani ukisikia huu ndio utawala, kuna anaye tawala. Utawala ni mamlaka, haki na mfumo wa kuongoza na kusimamia watu katika jamii, kwenye nchi, kwenye taasisi. Kunakuwa na mfumo wa kuongoza na kusimamia, wa kuongoza na kusimamia. Ni chapa au maandishi maalum yanayotumika kuhalalisha au kuthibitisha kitu. Kienda benki, kapeleka pesa au ukapeleka pesa ukaandika, isipopigwa muhuri, hata ukirudi baadaye. Kumbukeni kipindi kile sijaja hizi risiti za mashine, si mnakumbuka tulikuwa tunajaza tu. Kuna wakati mpaka mlikuwa na madaftari ya benki, unaenda unajazia na karani, ukitoa na kuingiza. Tuko wachache sana ambao tunakumbuka hiyo kitu. Sikiliza, isipopigwa muhuri, hata kama umeweka kiasi gani, ukarudi ukasema niliweka hela yangu huko haionekani, mwambie kwa kama huna muhuri, sio ukweli na sio halali. So sikiliza, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni muhuri. Kanisa lolote ambalo Roho Mtakatifu hana nafasi ya kulisimamia, kuliongoza, alionye, alikemee, aliongoze, sio mali ya Bwana Yesu. Ni kweli kwamba iko kanisa huku duniani limeandikwa majina mazuri kama Yerusalemu, nyumba ya Yesu na maombi. Ni kweli kwamba na serikali inalitambua. Ni kweli kwamba na makanisa mengine yanaliheshimu kama la Yesu. Lakini nataka nikwambie, mbinguni linasomeka kwamba halijulikani wala hata halijawahi kuonekana. Kanisa lolote, mtu yoyote, mtumishi yoyote, mtu yoyote aliyeokoka ambaye kwenye huduma yake hatawaliwi, haongozwi, hasimami kwa maagizo ya Roho Mtakatifu, huyu si wa Kristo. Hata kama anaita miujiza, nisikilize, Biblia inasema wengi watakuja kusema Bwana, Bwana, atawaambia si wajua. Nafundisha walimu wa neno mlioko hapa. Sikiliza nikwambie, ili Yesu kanisa lijulikane mbinguni, lazima apate nafasi. Iko hivi: roho tatu kuu, roho ya uumbaji ya Baba, roho ya pili ya ukombozi, roho ya tatu aliiachia kanisa, akasema kanisa na wakabidhi, mimi ninaondoka, lakini kanisa simameni na hii roho, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kuna mahali hapo chini sijui ulipagusa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 30.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari ule wa 30.
Amen.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu.
Wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ndiyo. Rudieni wote, ambaye, rudie wote, ambaye kwa huyo Roho tulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Watu wana mihuri. Kiona kuna watu wametiwa mihuri mpaka siku ya ukombozi. Kuna watu hawana mihuri, kwa siku ya ukombozi Sikiliza, Mwakasege anasema hivi, ni baba yule, lazima niseme, sio kila mahali linapotajwa jina la Yesu. Nasema sio kila mahali linapotajwa jina la Yesu kuna utukufu wa Yesu au Roho wa Yesu. Mtakatifu ndiye ambaye anaamua kanisa lielekee wapi. Mkimkataa mtatunga sheria na namna ya kuendesha. Ndio maana tukienda serikalini hatuwaambii tuna Roho Mtakatifu, tunaenda na kalenda, katiba, miongozo tunapeleka. Wao wanajua unaenda hivi, wanalinda msivunje sheria za nchi. Sawa? Tukirudi ndani tunamwambia Yesu tunaendaje? Ukitaka kujua, ngoja tusome mahali. Roho Mtakatifu ni maji ya Yesu, ni roho ya uzima. Roho chafu ni maji ya dunia au shetani, ni roho ya mauti na uharibifu. Twende, twende. Bwana Yesu asifiwe. Yohana mlango wa 14.
Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 15 mpaka ule wa 17.
Karibu.
Mkinipenda
Mkimpenda Bwana Yesu mtazishika amri zake.
mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ndio, ndio, ndio,
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea,
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
kwa sababu haumuoni wala humtambui,
bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
lakini ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa.
Ndani yetu.
Mimi aliposema anakaa kwenu, nilifikiri anakaa ndani nyumbani, kumbe yuko ndani Sikiliza, mwanadamu wakati anaumbwa ni mwili, ni roho, ni nafsi iliyo hai.
Yetu.
Hapo ulipo wewe ni mwili, ni roho na nafsi iliyo hai. Tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi. Umenielewa? Maana yake kinachokaa, sikiliza, ndio maana roho ikiondoka mwanadamu anabadilishiwa jina, si ndio? Roho anakuwa na jina lingine, maana yake amelowe. Si mnanielewa? Sikiliza, Roho Mtakatifu anapokuja, Biblia inasema nawaachia msaidizi. Anaingia, haingii kwa watu ambao wana roho ishakufa, anaingia kwa watu ambao wana pumzi ya uhai. Akishaingia, Biblia inasema mimi ninaondoka, lakini nawaachia msaidizi. Sasa Yesu anaondoka duniani, katika vitu alifanya ni kuhakikisha anaachia roho yake, anatoa sehemu ya roho yake. Nisikiliza nikwambie, wakati Musa anafanya kazi, kazi imekuwa ngumu, Musa anafanya peke yake, amechoka. Baba mkuu anamwendea, anamwambia Musa, kwa namna hii unapukutika. Akaenda kaitwa mlimani, akaambia Musa, ita watu wangapi? Anaambiwa niletee wazee 70, wanatolewa sehemu ya roho yake wanapewa, sio akili yake. Kwa nini? Kilichokuwa ndani ya Musa, roho ilikuwa ya kwake, ilikuwa ya Bwana Yesu. Na kwa sababu hiyo Yesu anataka kazi ya kwake ienee, anataka awe na akina Musa 1000. Akachukua akapachika, akachukua akapachika. Saa Yesu anaondoka, naye akasema Anasema hapana, hii mimi sitaki, narudi kwenye hii. Akiona uharibifu anakemea, akiona vita anakemea, akiona unainukiwa anakemea, maana Roho anakushuhudia ndani. Ngoja niende mahali. Yesu nisaidie. Yeah, amen. Yesu akubariki. Ngoja niende mahali. Roho Mtakatifu anathibitisha wepi wa kwake na wepi sio wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sikilize mahali ambapo labda ndio tutaishia. Unathibitishaje kwamba mtu ana Roho Mtakatifu? Kwa kuwa ni Jumatano sio mbali. Moja, kunena kwa lugha. Si ni kweli? Nataka niwahakikishie, sio kila anayenena kwa lugha ana Roho Mtakatifu. Oh. Kunena kwa lugha, maana sasa wanaongozwa na Roho jamani. Eh? Sikiliza nikwambie, tukifika hapa tukakosa muda wa kumwomba Yesu, kila mtu roho yake kutana na Yesu, tunaanza kusomeana maombi. Nisikilize, hiyo ibada ni ya kwetu, sio ya na Yesu anakaa pembeni, ananyamaza kimya, hana ugomvi. Kuna siku Biblia inasema wabaya wanakuja kwa ajili ya sifa ni wale. Nielewe. Kunena kwa lugha ni ishara ya watu kujazwa Roho Mtakatifu, lakini sio kila anayenena kwa lugha amejazwa Roho. Ni Roho Mtakatifu ananena ndani yake. Maandiko, sema maandiko.
Maandiko.
Na nataka tuende taratibu tu, kwa sababu nataka tuende taratibu tu. Matendo ya Mitume 19.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
Basi.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
Kawa hivi. Paulo akafika Korintho.
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?"
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Je. Ehe.
Wakamjibu, "La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia."
Eh. La. Yes.
Akawauliza, "Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?"
Ehe. Sawa.
Wakasema, "Kwa ubatizo wa Yohana."
Eh. Eh.
Paulo akasema, "Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu."
Eh. Ehe. Sawa. Ehe.
Waliposikia hayo, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Eh. Ehe.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, akaweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Akafanyaje? Ehe. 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 Ishia. Sema. Anawauliza wazee, ninyi ni Wakristo? Anamwambia ndio. Mlipomwamini Yesu, mlipokea Roho Mtakatifu? Akatuambia huo ni msamiati mpya, hatujawahi kusikia kabisa. Akawauliza sasa, sikiliza, tatizo liko kwenye mafundisho. Mlibatizwa ubatizo gani? Wakamwambia ubatizo, aina ya ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana ni ubatizo wa toba, unatubu, unaingia kwenye maji mwenyewe. Nilishafundisha, nitafundisha tena. Ndio maana teknoloji ubatizo inatugawa makanisa. Hapa ndio shike iko. Akawauliza, kwa hiyo ni huo? Ambia bado, hiyo bado. Walipoeleweshwa wakamwambia twende mtoni. Paulo akachukua kundi la Wakristo ambao wameshawahi kubatizwa, akaenda nao mtoni, akawabatiza. Baada ya hapo akaweka mikono juu. Umenielewa? Wakaanza kunena kwa lugha, sawa, na kufanya nini? Kwani mimi na Bena tu ndio nakutaka na kutabiri. Wakaanza kunena, lakini kabla ya hapo hawa watu hawakuwa mali ya Yesu. Wamebatizwa ni kweli, wako ibadani ni kweli, lakini sio mali ya Yesu. Maana kuna masharti, lazima umkubali Yesu kwanza akutawale, lazima ukubali mafundisho yake, ndipo aachie roho wake, ndipo aachie roho wake. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wanaonena kwa lugha kama ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kundi la pili, kuna wanaonena kwa kukariri, kwa kukariri. Kwani